Simu ingi. Kwani mwingine na wengine simu na
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Mungu ni mwema Na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Wakristo wapenzi, tunawaalika nyinyi mlio hapa na wanaotufuatilia kwenye mtandao, tukisherehekea Jumapili ya pili ya Dominika ya Pasaka. Jumapili ambao tunasherehekea huruma yake Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Kwenye misa hii ya leo tuweze kuombea familia zetu, imani yetu, kazi zetu za kila siku, ili huruma na msamaha wake Mwenyezi Mungu uwe pamoja nasi. Kristu kwa kweli amefufuka. Tutambue ya kuwa sisi sote tu wakosefu, kuwa tunakosea Mungu au wale tunaishi nao kwa kujua ama kwa kutojua. Tujute dhambi zetu. Na kuungamia Mungu Baba Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, na kwa vitendo, na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Baba Mwenyezi.
Mwenyezi atuhurumie, samehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amen.
Ee Mungu mwenye huruma ya milele, unawasha imani ya taifa lako katika sikukuu hii ya Pasaka. Wazidishie hiyo neema uliowajalia, wapate wote kuelewa kwamba wametakaswa kwa maji, wamepata uzima mpya kwa Roho na kukombolewa kwa damu. Tunaomba hayo kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Ukiitwa na Yesu, itika, itika, sema ndio, itika, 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 kama siyo mimi mwenyewe.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Jamii ya waumini ilikuwa moyo mmoja na roho moja. Hakuwepo kati yao aliyedai mali yake binafsi, bali walishirikiana yote. Mitume waliushuhudia ufufuko wa Bwana Yesu kwa uwezo mkuu, na neema tele ikawa na wao wote. Hakupatikana muhitaji miongoni mwao, kwa maana wote wenye mashamba au nyumba waliyauza na kuleta mapato yao, nayo wakayaweka miguuni pa mitume, na kila mtu akapewa kwa kadiri ya mahitaji yake. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizana na kiitikio. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana wema wake ni wa milele.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana wema wake ni wa milele.
Israeli na aseme sasa, wema wake ni wa milele. Nyumba ya Haruni iseme, wema wake ni wa milele. Wamchao Bwana waseme, wema wake ni wa milele. Kiitikio.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana wema wake ni wa milele.
Mkono wa Bwana umetukuzwa, mkono wa kuume wa Bwana umetenda makuu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Kiitikio.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana wema wake ni wa milele.
Jiwe walilokataa waasi limekuwa jiwe la pembeni. Jambo hili alilifanya Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu. Hiyo ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Kiitikio.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana wema wake ni wa milele.
Somo la pili. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Yohane. Wapendwa, kila asadikie ya kuwa Yesu ni Kristo na asili yake katika Mungu, na kila ampendaye Bwana Baba humpenda pia aliyezaliwa naye. Tutakuwa na hakika kwamba tunawapenda watoto wa Mungu, tukimpenda Mungu mwenyewe na kuzishika amri zake. Maana kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake, na amri zake si nzito. Kwa maana yote yaliyo na asili yake katika Mungu huushinda ulimwengu. Na ushindi ushindao ulimwengu ndio imani yetu. Ni nani awezaye kuushinda ulimwengu isipokuwa yeye tu asadikie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu? Ni Yesu Kristo aliyekuja kwa njia ya maji na damu na Roho. Hakuja katika maji tu, bali katika maji na damu pia.
Roho aushindiaye, kwa maana Roho ni ukweli. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Simameni kwa shangilio.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Kwa kuwa umeniona, Tomaso, umesadiki, asema Bwana. Wenye heri wale wasioona na wakasadiki.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane.
Utukufu kwako ewe Kristo.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwa wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka nyinyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Walakini pamoja na wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za mishumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminiye. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Basi kuna ishara nyingi alizofanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zilizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristu mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Sifa kwako.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Wakristo wapenzi, tunaendelea na furaha yetu kwa kuwa Kristo amefufuka. Furaha yetu na kuongozwa na mwanga wake ambao unadhihirishwa na mshumaa wa Pasaka. Giza yetu ambao imetukumba kama binadamu, tukimjongea Kristu na mwanga wake atatuangazia katika maisha yetu. Leo ikiwa ni Dominika ya pili ya Pasaka na ambayo inajulikana sana kama Jumapili ya huruma yake Mwenyezi Mungu. Na pia mada yetu katika tafakari letu ni huruma yake Mwenyezi Mungu ambayo haina kipimo. Mungu upendo wake kwetu hauna kipimo, huruma yake haina kipimo. Na masomo yetu siku ya leo yanaangazia haya ya kuwa Kristu ni mwenye huruma, na siku hii ya leo iliwekwa rasmi na Papa Mtakatifu Yohane wa Pili alipomtawaza Maria Faustina kuwa mtakatifu mwaka wa 2000. Na katika masomo yetu siku ya leo, somo la kwanza ambalo tumelipata kutoka Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32 hadi 35, tumesoma ya kuwa wanafunzi ama wale Wakristo wa kwanza walikaa kwa udugu wakiwa na roho moja na moyo mmoja. Waliuza vitu zao wakaweza kuweka kwa pamoja, na mahitaji ya kila mmoja ilikuwa inaangaliwa. Kwa hivyo kwa umoja waliweza kudhihirisha ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Umoja wao na upendo kwa kugawanya kadiri ya mahitaji yao, wakaweza kuwa mashahidi wa Kristo mfufuka. Roho moja na moyo mmoja, na ndiyo kwa Kilatini tunaita cor unum et anima una, umoja bila mgawanyiko. Na kwa kufanya hivi waliweza kuashiria mafundisho yake Bwana wetu Yesu Kristo. Aliomba kama kuhani ya kuwa na waombea wote wawe kitu kimoja. Tunapata haya katika Injili ya Yohane 17 mstari wa 21, Kristu alipoomba kama padri ya kuwa Baba, na waombea wawe kitu kimoja kama vile mimi nawe tu kitu kimoja. Kwa hakika Wakristo wapenzi, Yesu alijua umoja huu utapata changamoto, lakini wataweza tu kufaulu katika kazi yao wakiwa na umoja. Na twasema pia umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kristu alijua wakishikana kwa pamoja wataweza kuhubiri neno lake, na pia sio tu kwa maneno, kuhubiri kwa maisha yao na mienendo yao. Sisi kama Wakristo pia Pasaka itakuwa ya maana ikiwa tutaongozwa na huyu Roho wa Mungu katika jumuiya zetu, katika familia zetu, katika mahali petu ambapo tunafanya kazi, tuongozwe na umoja wake Yesu Kristo. Tuwe kitu kimoja, tuwe na roho moja, tuwe na moyo mmoja. Lakini tunaona nini siku hizi? Umoja unaenda ukipotea.
Kwa sababu katika familia zetu tunaona watu kuna vurugu, kuna mgawanyiko. Pia kanisani tunaona haya, pia kwenye familia tunaona haya. Na basi ni changamoto na somo kutoka kwa hawa Wakristo wa kwanza. Pia sisi kama Wakristo tukitaka tufaulu na imani yetu iwe ni imani thabiti, lazima maisha yetu, maneno yetu, matendo yetu yaambatane kwa umoja, kwa roho moja na kwa moyo mmoja. Na katika Injili ambayo tumesoma Yohane sura 20 mstari wa 19 hadi 31, tumesikia ya kuwa Kristu aliwatokea wale thenashara, lakini Tomaso hakuweko na milango ilikuwa imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Kristu hangezuiliwa na milango au madirisha kwa sababu alikuwa ni Kristu mfufuka mwenye utukufu, na ndiyo maana milango ilikuwa imefungwa na dirisha, lakini aliwajia akasimama katikati yao, kwa sababu mwili wake ulikuwa ni mwili wa utukufu, na kuwaambia amani iwe kwenu. Zawadi ya kwanza ya Kristu kwa mitume wake ni zawadi ya amani. Na kwetu pia sisi, Pasaka ni wakati Kristu ametuletea hii amani, na akawaonyesha ubavu wake na mikono yake, na wanafunzi wakafurahi sana. Tena akawaambia, amani iwe kwenu. Akawavuvia Roho Mtakatifu na kuwapa maagizo, nguvu za kuwasamehe wengine dhambi zao. Wakashirikiana pamoja naye katika kazi ya ukombozi, ya umishonari. Na basi Kristu alijua amani ni muhimu sana, kwa sababu amani itawasaidia katika kazi yao. Mbona anawatakia amani kama zawadi ya kwanza? Kwa sababu tukumbuke ya kuwa Kristu aliposhikwa na kuelekezwa kwenye mateso na kuuawa, wanafunzi wake walisambaratika, walijawa na uoga, walichanganyikiwa, wakawa kicheko kwa wengine, wakajificha, walikuwa wamejawa na uoga, na ndiyo maana walijifungia tena, kwa sababu aliona kama ni wao watafuatilia kwenye mateso na kuuliwa. Na ndiyo maana Kristu alitaka kurejesha amani, kwa sababu akiwa na amani wataweza kushiriki katika kazi ya kuhubiri ya kuwa amefufuka. Pia nasi Wakristo wapenzi, kama hatuna amani hauwezi ukawa na kitulizo. Kama hauna amani, hata ukija kanisani huwezi ukakuwa una kitulizo. Kama hauna amani, hata kwenye familia yako hautakuwa na amani. Kama hauna amani, utakuwa hauna kitulizo. Kazini pia vile vile, hata maisha yako, kama ndani yako hauna amani, utakuwa umechanganyikiwa kila wakati, utakuwa na hofu. Amani inaondoa ile giza na hasa kuleta amani ya Kristu, kualika Kristu awe pamoja nasi. Pia nasi Kristu siku ya leo anatuambia tuwe na amani. Yale mambo pengine yanakusumbua yako kibinafsi, ya familia, ya jamii, yale ambayo yanafanya upate usingizi, yale ambayo yanapata upate umekuwa na imani haba, ndiyo Kristu mfufuka anataka umletee aweze kuiondoa. Ukimwalika rohoni mwako Akupe amani, basi yote ambayo ni ya baraka itaandamana pamoja nawe. Basi ni kwetu sisi Wakristo wapenzi, tunaalikwa tuweze pia nasi kukumbatia amani hii katika maisha yetu. Katika dunia hii ya leo kuna ukosefu wa amani, kwa sababu tunaona ya kuwa vita vipo, chuki, kuna mauaji, kuna chuki katika mahusiano, kuna hofu na uoga ya yale ambayo hatujui katika maisha yetu, hasa wakati huu wa korona. Tunapata tuna changamoto, tunapata amani inapungua. Tutaenda wapi? Tutamtumainia Mwenyezi Mungu. Siku ya leo huruma yake Mwenyezi Mungu iwe pamoja nasi. Kristo mfufuka tumwalike aje atupe amani katika maeneo yetu yote ambao tumepungukiwa, kwa sababu kama Wakristo wakati mwingine tunapungukiwa. Pia katika Injili Tomaso hakuwa pamoja na wale thenashara, na ndiyo maana alipopashwa habari alisema, mimi siwezi nikasadiki, lazima nimuone na niweze kutia kidole changu kuona ubavu wake na mikono yake. Kisha siku 8 baadaye Kristu akaja tena na ule ujumbe wa nini? Amani iwe kwenu. Akamwalika Tomaso, na Tomaso alipoona akasadiki na kusema, Mungu wangu na Bwana wangu. Kristu anamkumbusha, umesadiki kwa kuwa umeniona. Heri wale wasioona na wanasadiki. Sisi hatujaona Kristu, hatuhitaji kuguza makovu yake ili tusadiki, lakini kwa kweli tunajua na tunasadiki ya kuwa Kristo amefufuka, yu kati yetu. Amani yake tunahitaji, baraka zake tunahitaji, neema zake tunahitaji. Na ndiyo maana maneno yale Tomaso alipoyataja tunayataja tunapoinua Ekaristi Takatifu. Wakati wa konsekrasio tunasema nini? Bwana wangu na Mungu wangu. Tunaamini yu pamoja nasi. Basi Tomaso hakuwa na ushirikiano na wale wengine, ndiyo maana aliishi maisha ya upweke kule nje. Lakini hawa ambao walikuwa na umoja, wameshirikiana, waliweza kutambua Kristo mfufuka. Pia nasi peke yetu tukiishi maisha ya upweke hatutaweza kupata neema zile za Mwenyezi Mungu, hatutaweza kuvutiwa, tutapitwa na mambo. Hawezi ishi maisha yako kipekee ya upweke. Unahitaji wale wengine, unahitaji jumuiya, unahitaji vikundi vingine, unahitaji wale watu wengine wa familia yako, unahitaji wale wengine mnaofanya kazi nao, hata kwenye biashara yako unahitaji watu. Huwezi ukaleta vitu na tena uwe ni wewe unanunua. Tunahitaji kila mmoja wetu, tunahitaji wale wengine, tunahitaji ushirikiano. Na ndiyo maana Tomaso tu aliporudi katika uhusiano na ushirikiano na wale wengine, ndiyo maana Kristu aliweza kutokea tena. Peke yetu hatutaweza. Tunahitaji wengine watusaidie katika safari hii ya imani, na tunahitaji Kristu awe pamoja nasi. Basi Wakristu wapenzi, tunaposherehekea Jumapili hii ya leo ya huruma yake Mwenyezi Mungu, pia ni wakati wa kuomba kwa pamoja. Kristu, tunakutumainia wewe. Tuonyeshe huruma yako kwetu sisi na dunia nzima, hasa wakati huu tunapopitia magumu ya virusi vya korona, wakati ambapo tunasikia tumechanganyikiwa, wakati ambapo tuna shida na changamoto tele, Iwe ni kwenye familia, kazi zetu, tuna wagonjwa kwenye familia zetu, wengi wamepoteza kazi, hali ya maisha imeenda juu, tumebaki vinywa wazi. Tuende wapi? Tumwalike huyu Kristu mwenye huruma. Tunakutumainia Kristu mwenye huruma, njoo katika maisha yetu. Na huruma yake Mwenyezi Mungu tunaweza tukaiona kwa njia mbili. Njia ya kwanza tunasema ni huruma ya Roho. Huruma ya Roho ni ile Kristo ambao ametusamehe dhambi zetu, na kwenye Injili aliwaambia mitume, wale ambao mtaondolea dhambi wameondolewa dhambi zao. Inamaanisha nini? Ya kuwa mitume walipewa nguvu, na siku ya leo ni kanisa, mapadre wanatumika kama chombo, ni Kristu anayetuondolea dhambi zetu. Je, mara ya mwisho ni lini ulipoalika Kristu katika sakramenti ya kitubio? Unaishi maisha ya dhambi na unaamini ya kuwa unapoenda kwenye maungamo ni Kristu mwenyewe anakusamehe? Nguvu hizo tumesikia aliachia kanisa kupitia kwa mitume wake. Dhambi zetu ziondolewe, na dhambi zetu zikiondolewa tunapewa nini? Amani. Amani rohoni mwetu. Tukiwa na dhambi tunapoteza amani na neema zake Mwenyezi Mungu. Ya pili ni huruma ya mkono wake Mwenyezi Mungu, ambaye tunaona ya kuwa katika kuwalisha wale watu zaidi ya 5,000 na kuponya watu, aliweza kudhihirisha mkono wake wa kiroho na mahitaji ya watu. Kwa hivyo mahitaji yetu ya kiroho na ya kimwili, na hasa katika maisha yetu, katika safari hii yetu ya ubinadamu, tunahitaji kualika Kristu. Inamaanisha ya nini? Inamaanisha unapojongea kwake Yesu Kristu, unakuja kujitoa mahitaji yako, sala zako, dua zako, uoga wako, maisha yako, unajitoa mwili na roho. Na hii kanisa pia inaonyesha ya kuwa kazi yake ni ya kuangalia mambo ya kiroho na tuwe watu wa matendo mema. Na ndiyo maana Kristu alisema ya kuwa tunapofuata sheria zake, tunapomtii, tunapotii Baba yake, pia tunatii yale ambao ametufundisha. Kupenda Mungu ni kushika amri zake. Kushika amri zake ni kupenda ndugu na dada zetu. Mtakatifu Yakobo alisema nini? Maneno matupu bila matendo haifai kama Wakristo. Basi maneno yetu, imani yetu yaambatane kwa pamoja. Leo basi kwa pamoja tuombe, Wakristo wapenzi, ya kuwa Kristu, wewe ndiye tunayeamini, tuonyeshe huruma yako kwetu sisi na dunia nzima. Amina. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi,
vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana Mungu Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akafa, Akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungamo ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa baraka zako na kwa siku hii ya leo tunaposherehekea na kukumbuka huruma yako kwetu sisi. Ni wewe tu Kristu mfufuka tunaye kutumainia kwa mahitaji ya familia zetu, Wakristu wote, na hasa kwa virusi na maangamizi ya korona, tunajongea mbele zako tukiomba Mwenyezi Mungu kuwa na huruma kwetu sisi na dunia nzima. E Bwana, twakuomba.
Bwana, sikiliza sala zetu.
Tutajibu kwa kusema, Bwana sikiza sala zetu.
Bwana, sikiliza sala zetu.
Maombi kwa ajili ya kanisa. Tunaiombea kanisa lako takatifu duniani, utuonyeshe kuzidi kuwa waaminifu katika Bwana Yesu Kristo, hata tunapoeneza habari njema kote duniani. Ee Bwana, twakuomba.
Bwana, sikiliza sala zetu.
Maombi kwa ajili ya nchi yetu. Tunaiombea nchi yetu, hasa viongozi wetu, kupitia Roho yako Mtakatifu, uwajaze amani na hekima ili waweze kutuongoza kulingana na mapenzi yako. Ee Bwana, twakuomba.
Bwana, sikiliza sala zetu.
Maombi kwa ajili ya wagonjwa. Tunawaombea wote wanaougua kutokana na magonjwa mbalimbali. Ee Mwenyezi Mungu, uwarejeshee afya njema mwilini na hata manyumbani mwao. Ee Bwana, twakuomba.
Bwana, sikiliza sala zetu.
Maombi kwa ajili ya jamii yetu. Tunawaombea waumini wote katika jamii yetu. Ee Mwenyezi Mungu, uzidi kutuunganisha kupitia komunyo ili tuweze kuishi kwa amani na upendo. Ee Bwana, tunakuomba.
Kwa ukimya, kila mmoja wetu aweze kutoa sala yake, na wale pia wanaotufuata kwenye mtandao, tukiomba huruma zake Mwenyezi Mungu. Bwana utusikie. Kwa sala zetu zote tupitie kwa maombezi ya Bikira Maria tukisema: Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na Yesu
Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Tumeomba haya yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Sana
Saleni ndugu na dada zangu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa mafaa yetu sisi na kwa mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Amina. E Bwana, tunakuomba uzipokee sadaka za taifa lako, ili wote wanaoliungama jina lako na kubatizwa waifikie heri ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na ni haki daima popote, e Bwana Baba mwema, lakini hasa wakati huu kwa shangwe kubwa zaidi, kwa kuwa Kristu Pasaka wetu ametolewa sadaka. Kwa sababu yake watoto wa nuru wanaozaliwa katika uzima wa milele na waumini wanafunguliwa milango ya ufalme wa mbinguni. Kwa kufa kwake tumeokolewa katika mauti yote, na kufufuka kwake sisi zote tumerudishiwa uzima. Kwa sababu hiyo watu wote wanaitukuza sikukuu ya Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani. Nao malaika wote wa mbinguni waimba wimbo wa utukufu wako wakisema bila mwisho.
Takatifu, takatifu, takatifu Bwana Mungu. Takatifu, takatifu, takatifu Bwana Mungu wa majeshi. Takatifu Bwana Mungu wa majeshi.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakusihi usitakaze kwa dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristu. Yeye alipojitoa yake ateswe, alitoa mkate, akaushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula alitoa kikombe, akakushukuru tena, Akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi." Tutangaze fumbo la imani.
Yesu Kristo